Naam, tukisonga mbele, kauli ya Rais William Ruto kutumia upanga wake kupambana na wale wanaopinga ushuru wa makazi kupitia mahakama imefasiriwa kuwa na kibepari na kutojali. Kando na kwamba matamshi yake yanawalenga wanaopinga mpango huo, je, rais anatumia mamlaka yake zaidi ya katiba inayoainisha misingi mikuu ya kisiasa na kuonyesha madaraka na majukumu ya serikali? Mwanahabari wetu Melita Oletengeza anaarifu zaidi, siku ambayo rais anatarajiwa kusema na Wakenya kupitia mahojiano Ikuluni.
I request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power.
Suhula za uongozi alizokabidhiwa Rais William Ruto kutoka kwa Rais wa nne Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 13 Septemba uwanjani Kasarani zinaashiria madaraka kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu kumpokeza mrithi wake.
Wa kampuni wa chuma cha pua.
Anakabidhiwa katiba kama ishara kwamba nchi inaongozwa kwa utawala wa sheria na pia inatumika kama mwongozo katika maamuzi ambayo rais atafanya.
Dhahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Upanga unaashiria nafasi ya rais kama amiri jeshi mkuu pamoja na kuilinda katiba. Upanga huo huhifadhiwa katika afisi ya rais, ila sasa rais anasema kwamba huenda ukapata kazi tofauti.
Yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlinipatia uwezo, hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, mimi nitapambana na wao. Mimi nahitaji tu maombi yenu, kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi, bali unafikiri hiyo sword ya kukata mboga?
Kati ya walengwa katika maudhui ya kauli ya rais ni seneta wa Busia Okiya Omtatah, chama cha mawakili nchini LSK na wengine waliowasilisha kesi kotini kupinga ushuru wa ujenzi wa makazi. Mnamo Novemba 28, mahakama ilitupilia mbali ushuru wa asilimia 1.5 wa ujenzi wa vyumba ndani ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kutangaza kuwa ni kinyume na katiba kwa kuwa ni ya kibaguzi na kujenga misingi isiyo sawa. Majaji waliamua kuwa kifungu cha 84 cha sheria ya fedha ambacho kinarekebisha sheria ya ajira ili kuanzisha ushuru wa nyumba kinakiuka kanuni za ushuru kwa ajili ya kutofautisha kati ya sekta rasmi na isiyo rasmi. Kesi hiyo iliwasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah pamoja na walalamishi wengine. Mahakama hata hivyo iliahirisha uamuzi huo hadi Januari 10 mwaka 2024 baada ya mamlaka ya ushuru nchini KRA, mwanasheria mkuu na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuwasihi majaji kuwaruhusu kukata rufaa. Akirejelea mahojiano ya awali, Okiya Omtatah alisema kuwa unabii wake ulikuwa umetimia.
When President Ruto received the Constitution, he symbolically put it aside. When he received the sword, he showed it to the nation.